Kwa jina naitwa Erica Epaphras Yegela, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Tunaishukuru serikali ya awamu ya 6. Mpaka sasa halmashauri ya wilaya ya Mtwara tumepokea takriban milioni 754 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya sekondari na kuhakikisha kwamba elimu inaendelea. La vile vile sisi hatujarudi nyuma, tumehakikisha kwamba tunatekeleza. Na katika kutekeleza mnatuona tumetembelea shule ya sekondari Ziwani yenye mkuu wa shule mahiri na walimu wake na wenye ushirikiano. Kwa sasa wapo kazini, lakini sisi tumeamka kwa ajili ya kazi iendelee kukagua miundombinu. Katika shule hii ni shule mojawapo, tuna madarasa 12 ya maabara na hapa yako mawili na mengine yako kwenye shule zingine za sekondari. Na vile vile tuna vyoo, matundu ya vyoo kwenye shule mbalimbali. Tumepata matundu ya vyoo 32 na vile vile tumepata madarasa 12. Na tunakoelekea kwenye mwendelezo wa ukaguzi wetu tutayaona. Na kazi inaendelea, vifaa vyote vipo. Nawapongeza sana walimu wakuu na walimu wasaidizi na walimu wa fedha na walimu wote kwa ujumla wanavyoshirikiana.
Lakini sasa kupitia maabara tutaona sasa wanafunzi madarasani zile normal classrooms watakuwa wanasoma masomo ya kawaida. Inapofikia mitihani ya vitendo ama masomo ya vitendo, wanahama kutoka darasani, wale wanafunzi waliokuwa teule wanakuja kwenye maabara ambazo ziko rasmi kabisa. Kwa hiyo tunatarajia kutakuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi ambao watakuwa wanachukua masomo ya sayansi Ziwani Sekondari na Mtwara DC kwa ujumla. Ukiendelea kuwepo tu wenyewe kama sisi wenyewe Ziwani DC, Ziwani Sekondari hapa bila mtu wa kutufuatilia kuangalia nini kinaendelea, automatically tutakosea. Kazi yote bila uangalizi inakuwa sio kazi. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkurugenzi wa Mtwara DC Mama Yegela kwa kutuangalia, kwa kutumonita kwa ukaribu wa hali ya juu. Hii saa moja hii, lakini yupo Ziwani. Naamini ameenda Mkunwa, sasa hivi yuko Ziwani na anaelekea Msimbati. Kwa hiyo kwa kweli nitoe shukrani za dhati kwake. Mama halali.
Naitwa Mwalimu Hamisi Abilai Sadala, ni mkuu wa shule ya sekondari Msimbati. Tunashukuru kwanza serikali kwa kutupatia ujenzi wa vyumba viwili na ofisi moja ambayo itaenda kuondoa changamoto za wanafunzi kurundikana katika madarasa na kutoa nafasi ya kukaa katika space ambayo inashauriwa kitaalamu. Lakini kwa eneo la ofisi walimu wataweza kukaa na kuandaa maandalio kama kawaida. Serikali kupitia mpango wa EP4R umetuingizia shule yetu kiasi cha shilingi milioni 40 ambazo tunashukuru sana serikali kuu pamoja na serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mama Samia Suluhu. Lakini vile vile tunashukuru msimamizi wetu wa halmashauri ambaye ni mkurugenzi mama yetu Bi Erica Yegela kwa kutusapoti na kutupa ushauri ambao tunafikia mpaka katika hatua hii ya leo, na mpaka leo tunaenda na ujenzi huu hatuna changamoto yote ambayo tume.